Wako haende kwa amani.
God bless you.
Bwana Mungu awabariki.
Turn with me in the book of Revelation.
Kitabu ni cha Ufunuo, twende pale pamoja.
I don't know for how long I'll be teaching this, but I will try my level best just to bring it in one service.
Sijui ni kwa ubali gani tutakaa hapa, lakini Mungu anisaidie sana.
Revelation 5,
Kitabu ni cha Ufunuo kifungu cha 5
chapter 5, verses 1 to 6.
mstari ule wa kwanza hadi wa 6.
The Bible says,
Biblia inasema,
"And I saw in the right hand of him that sat on the throne a book written within and on the backside, sealed with the seven seals.
kisha nikaona kitabu mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti, kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7.
And I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, 'Who is worthy to open the book and to loose the seals thereof?'
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Verse number 3.
Mstari wa 3,
And no man in heaven nor in earth, either under the earth, was able to open the book, neither to look thereon.
wala pakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Samahani.
So I wept much because no one was found worthy to open and read the scroll or to look at it.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Now look at this. But one of the elders said to me, 'Do not weep.
Angalia hii.
Behold, the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the scroll and to loose its seven seals.' Please underline that one.
Amen. Tilia mstari pale kwa na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7.
I will be reading verse number 6 as the last verse.
Mstari wa 6 wa mwisho pale,
And you can as well underline this one.
na unaweza tilia kistari pale.
And I looked and beyond in the midst of the throne and of the four living creatures, and in the midst of the elders stood a lamb as though it had been slain, having seven horns and the seven eyes, which are the seven spirits of God sent out into all the earth.
Mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, aliyekuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
When I'll be talking about the lion in the lamb and the lamb in the lion,
Nitakapokuwa nikizungumza kuhusu mwana kondoo ndani ya simba na simba ndani ya mwana kondoo,
I want you to lay your right hand upon your head and say, God, give me a revelation of this word.
ningependa uweke mkono wako wa kuume kichwani useme, Mungu nipe ufunuo kwa haya.
Father, in Jesus' name, this is your living word.
Baba, kwa jina la Yesu, hii ndio neno lako lililo hai.
I pray for unusual understanding,
Naomba kwa kuelewa kuliokukuu,
the deep revelation of the word of God
ufunuo wa ndani wa neno la Mungu
that brings life to the living.
unaoleta uhai kwa wanaoishi.
And the Lord, I pray that we shall understand.
Bwana, naomba kwamba tutaelewa.
Give me utterances that are full of grace,
Nipe usemi katika neema yako,
and that people will be able to get it right.
ili watu wakaweze kunielewa na kukuelewa.
I rebuke every element of error.
Nakemea kila roho wa kukosea.
And I pray that we shall get the right word of God.
Naomba kwamba tutapokea neno sawa la Mungu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
May God bless you as you take your seat.
Bwana wabariki. Tuketi.
Thank you for being in the house of the Lord this morning.
Nawashukuru kwa kufika kwa nyumba la Bwana asubuhi ya leo.
I'm seeing a big number of absentees today,
Naona idadi kubwa bado haijawasili,
but we will continue.
lakini tutasonga mbele.
Allow me to bring your greetings.
Ni ruhusu niwalete salamu
This week ending, I've been on my apostolic assignment.
katika mwisho mwisho wa juma hili. Katika majukumu yangu ya kitume
I have met different churches,
nimekutana na makanisa kadha wa kadha
and I've been sent with a lot of greetings to you.
na nimetumwa na salamu nyingi kwenu.
I went with my wife to Machakos.
Nilifika na mke wangu kule Machakos,
We have been there since Wednesday.
tukawa pale kutoka siku ya Jumatano,
We met our Reverend Richard.
tukakutana na Kasisi Richard,
Then we went down to Reverend Pastor Elizabeth.
tukamfikia mchungaji Elizabeth kule chini,
And later we proceeded to Kitui.
na baadaye tukashuka kule Kitui,
We have had Reverend William with us
tukawa na Kasisi Reverend pamoja nasi
and Pastor Matthew with us.
na mchungaji Matthew pamoja nasi,
And they all send greetings to you. Receive them.
na wote wakatuma salamu, mzipokee.
I am very poor in bringing greetings.
Wakati mwingi mimi nasahau sana kuleta salamu.
Our churches are doing quite well.
Makanisa yetu yanaendelea vizuri,
They are really fighting a good fight.
vita vyao ni vita nzuri,
And we thank God for them.
na tunashukuru Mungu kwa ajili yao.
Now, quickly back to the Word of God.
Turejee katika neno la Bwana.
I will be talking about the lion in the lamb
Nitakuwa nazungumza kuhusu simba ndani ya mwana kondoo
and the lamb inside the lion.
na mwana kondoo ndani ya simba.
I will be touching on these two, this scripture we have just read,
Nitapitia katika andiko ambalo tumelisoma
especially the last two verses, number 5 and 6,
sana hasa mstari mbili ya mwisho ya 5 na ya 6.
where when John was crying,
Wakati Yohana analia,
the Bible says an elder came to him
maandiko inasema katika wazee mmoja akamkujia
and he told him, "Weep not.
akamwambia, usilie tena,
Beyond the Lion of the tribe of Judah,
tazama simba wa kabila ya Yuda
who is of the root of the kingdom of David,
ambaye shina lake ni la Daudi
has prevailed to open the book
amefanikiwa kufungua kila kitabu
and is going to loose the seven seals."
na pia atazivunja zile mihuri saba.
But in the same understanding,
Lakini katika ule ufahamu,
when John is lifting up his eyes,
wakati Yohana anainua macho yake
he did not see a lion.
hakuona simba.
The Bible says in verse number 6, as I was looking for the lion
Maandiko inasema mstari wa 6, alipokuwa akitazama simba
among the four beasts surrounding the throne of God
katika wale viumbe wanne wanaozunguka
and around where the elders were seated,
na pale ambapo wazee wameketi,
instead of seeing a lion,
badala ya kumwona simba
he saw a lamb that looked like it is slain.
akaona mwana kondoo aliyekaa kwamba amechinjwa.
The elders said, "Behold the lion."
Wazee walisema tazama simba,
But when John opened his eyes, he does not see a lion.
lakini Yohana akifungua macho yake aone simba,
He sees a lamb.
aona mwana kondoo,
But there was no other lion except the lamb.
na hakukuwa na simba mwingine isipokuwa ile kondoo.
But the revelation goes on
Maandiko ufunuo unazidi
that the lion looked like, the lamb looked like as it is slain.
ya kwamba mwana kondoo alikaa ni kwamba amechinjwa,
But according to the elder, this is a lion at work.
lakini kulingana na wazee ni simba katika kazi yake.
When you are seeing the slain lamb,
Ukiona mwana kondoo amechinjwa,
the elders of heaven, they are seeing a lion who is able to break seals.
wazee wa mbinguni wanaona simba anayeweza vunja mihuri.
When I seeing a lamb that is helpless,
Ukiona mwana kondoo ambaye hana msaada, wazee mbinguni
the elders in heaven, they are seeing a lion who is going to take over the territory.
wanaona mwana simba ambaye atachukua mamlaka.
And the Bible says, the seven spirits of God,
Maandiko inasema zile roho saba za Mungu
they were there together with him.
zile,
The slain lamb had seven horns
maana mwana kondoo alikuwa na pembe saba na macho saba
and seven eyes, which represented the seven spirits of God.
yaliyoashiria zile roho saba za Mungu.
And therefore, when you continue reading,
Na maandiko inasema unapoendelea
They never waited for John to stop crying.
Hawakusubiri Yohana akome kulia.
They began to worship the Lamb.
Wakaanza kumwabudu mwana kondoo.
Because according to them, the lamb they are seeing is not just a lamb, it is a lion.
Maana kulingana nao ule mwana kondoo anayemuona si mwana kondoo tu, ni simba.
And inside the lion they can see, they know there is a lamb who gives them the covenant and sheds the blood to take away their sin, so that as they worship, even if the enemy will come and the accuser will come and tell them you are not worthy, they know by the blood of the Lamb we shall be qualified to worship.
Na ndani ya simba wanaona, wanajua kuna mwana kondoo anayewapa agano na anatoa damu kwa ajili ya kuondoa dhambi zao, ili wanapomwabudu, hata kama mbingu zitakuja na yule mwovu akuje na waambie kwamba mstahili, wanajua kwa damu ya yule mwana kondoo tutahitimu kuabudu.
And before you know who we are, the lion will have taken over the leadership, and the kingdom is going to be upon his shoulders, according to the book of Isaiah chapter 9.
Na kabla mjue sisi kina nani, simba ashachukua mamlaka na ufalme utakuwa mabegani mwake, kulingana na kitabu cha Isaya 9.
And therefore we have a reason to celebrate.
Na basi tuna sababu ya kusherehekea, kwa kuwa tunapomwangalia mwana kondoo tunaona simba, na tunapoona simba tunajua nguvu za mwana kondoo.
So as we look at the lamb, we see a lion. And as we see the lion, we know the power of the lamb. And when the two are combined, our battle is accomplished.
Na wakati wawili wako pamoja, vita vyetu vimekamilika, ile huduma imekamilika.
The mission is finished. We do not fear the accuser.
Hatumwogopi adui wetu, hatuogopi ile hukumu, hatuogopi maisha ya usoni, na hatuogopi maisha yaliyopita.
We do not fear the judgment. We do not fear the future. Neither are we afraid of the past. And the Bible says, he saw them worship, and they laid down their crowns, and they say, we are here to worship him.
Maandiko inasema akawaona wakiabudu na wakiweka taji zao, akasema tuko hapa kuabudu.
This is a dimension the church must understand,
Ni kipindi na kipimo ambacho kanisa lazima lielewe,
because we are called Christians, meaning we are Christ followers.
maana tumeitwa Wakristo, kumaanisha sisi ni wafuasi wa Kristo, kusema
This is to say, every dimension working in Jesus Christ
kila upeo unaofanya kwa Yesu
is meant to work in our lives.
imefanywa kufanya kwetu pia.
That is why the Bible is saying, greater is he who is inside of you than the one who is on this world.
Ndio maana maandiko inasema mkuu ni yule ambaye aliye ndani yako kuliko yule aliye katika ulimwengu.
When I look at this scripture, I see the lion inside a lamb, and I see a lamb inside a lion.
Nikiangalia maandiko haya naona simba ndani ya mwana kondoo, na naona mwana kondoo ndani ya simba.
Therefore, when they look at you as though you shall be defeated tomorrow,
Basi wanapokuangalia ya kwamba ni kama utashindwa kesho,
they shall be surprised to hear the scriptures of Joshua.
watashangaa kuona maandiko ya Yoshua ikisema pale unakanyanga,
That wherever you step upon, the Lord has given you to be your inheritance.
Bwana atakupa ikawe miliki yako, na umbali ambao unaweza ona,
And as far you can see, the Lord is giving you to become your inheritance.
Bwana Mungu atakupa iwe miliki yako.
This is the mystery the devil does not understand.
Hii ndiyo siri shetani haelewi,
That you will see me at my weakest point, and in my weakest point, I am the strongest.
ya kwamba unaniona katika kushindwa kwangu, na katika kushindwa kwangu mimi ndiye mshindi.
And I am here to announce, House of Glory can never be defeated.
Na niko hapa kutangaza nyumba ya utukufu hauwezi shindwa, maana ndani ya mwana kondoo kuna simba na guruma.
Because inside the lamb, there is a lion. Inside the lamb, there is a lion.
Ndani ya mwana kondoo kuna simba mshindi.
Look at a neighbor and tell him, neighbor, inside this weak vessel is the strongest man you have never seen.
Angalia jirani, mwambie jirani, ndani ya hiki chombo kidhaifu ndiye mtu mwenye nguvu ambaye hujamuona.
Can I announce something today?
Tangaza kitu leo,
The most smallest in this house are yet to be the greatest.
yule mdogo katika nyumba hii bado ndio walio wakuu, maana neno la Mungu
Because the word of God is a mystery to the kingdom of darkness.
ni siri katika ufalme wa giza.
They can never understand who we are.
Hawawezi elewa sisi ni kina nani.
We do not fight from our size.
Hatuwezi pigana kutoka upande wetu,
We fight from our faith.
tunapigana kwa ajili ya imani yetu.
Do I still have a believer in the house?
Je, niko na muumini mahali hapa?
Today I'm speaking deeper secrets of the kingdom.
Leo ninaongea siri za ndani za ufalme.
We do not fight from our sizes.
Hatupigani kwa ajili ya vipimo vyetu.
Hallelujah.
Amen.
Do I have people understanding the word?
Je, niko na watu wanaelewa neno?
I know I'm teaching very deep teaching,
Najua ninafundisha mafundisho ya ndani sana,
but I want you to understand it.
lakini nataka uielewe, maana baada ya hii
Because after this, you will be a threat to your enemies.
utakuwa tisho katika maadui zako.
Every Goliath will judge you by your size.
Kila Goliathi atakuhukumu kulingana na kimo chako.
But we face every Goliath by the size of our faith.
Lakini tunaangalia kila Goliathi na kipimo ama kiwango cha imani yetu.
Are we working together?
Je, tunatembea pamoja?
This is to say, every mountain standing before you,
Hii ni kumaanisha kila mlima uliosimama mbele zako,
no matter how tall it may look,
haijalishi ni mrefu kiwango gani, wewe ni mkubwa kuliko huo mlima.
you are greater than that mountain. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now let me just teach, because I know I can get into preaching quickly.
Naomba nifundishe, naomba nifundishe.
Today, allow me to teach.
Leo niruhusu nifundishe.
Because I feel if you understand it, you will do exploits.
Maana naelewa ukielewa utafanya mambo makuu.
This is where we are going to get the Nehemiahs of our time.
Hapa ndipo tutapata Nehemia wa nyakati zetu.
Hallelujah.
Amen.
When they start building the temple,
Wakianza kujenga hekalu,
every neighbor will say, even the foxes will make the wall to fall.
kila jirani atasema hata mbweha ataangusha zile kuta.
But as you believe it, then Haggai will come into accomplishment.
Lakini vile unavyoamini, Hagai atakuja kukamilisha.
That who has seen the glory of this altar before,
Ambaye je, ni nani ameona utukufu wa nyumba hii ya kwanza?
but in this time it will be greater than the former.
Lakini utukufu wa nyumba hii ya sasa utakuwa mkuu.
The glory of the latter house shall be greater than the former.
Utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu wa nyumba ya kwanza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
This is a mystery the enemy will not understand.
Ndio siri ambayo shetani hawezi akaelewa,
That when the king is born in a manger,
ya kwamba mfalme amezaliwa katika hori la ng'ombe.
Herod will not understand it until he has killed all the boys of 2 years and below.
Herode hawezi kafahamu mpaka angamize watoto wote wa miaka 2 kwenda chini.
But before he wakes up, he will realize the king of Israel is called from Egypt and ruling from a small town called Nazareth.
Lakini kabla amke ataelewa kwamba mfalme wa Israeli ametoka kutoka na amezaliwa kutoka mji mdogo wa Nazareti.
It is a mystery the enemy cannot understand.
Ndiyo siri shetani hawezi kafahamu.
That the man whom you knew as a murderer by the name Saul
Mtu uliyemjua kama muuaji kama Sauli
is the chief apostle preaching from Damascus.
ndiye kuhani mkuu katika anayehubiri kule Damascus.
And when we are doubting the gospel, miracles and wonders begin to follow him.
Ishara, miujiza na maajabu zinaambatana naye.
This is the mystery the enemy will not understand.
Ndiyo siri shetani ataelewa ya kwamba Peter na Yohana wajasoma,
But Peter and John are not learned. But there is nothing we can accuse them for.
lakini hakuna kitu naweza washtaki, maana muujiza waliofanya kwa yule kiwete kila mtu anaweza akaona.
Because the miracle they have done to this lame man, everybody can see it. And therefore we can never touch them.
Basi hatuwezi kuanguza,
Otherwise people will stone us.
isipokuwa watu watatupiga mawe.
Because when God begins to reveal in a small person,
Maana Mungu anataka kujifunua kwa mtu mdogo, hawana chaguo
they have no choice except to believe by the testimony.
ila wakalindwa na ule ushuhuda.
Hallelujah.
Amen.
Now the Bible says, let me come back here so that we may walk together.
Sasa maandiko inasema, nirudi hapa tuendelee pamoja.
The two identities,
Zile ishara mbili
that there is a lion and there is a lamb,
ya kwamba kuna simba na kuna mwana kondoo,
they were all found within as two verses.
yote yanapatikana katika mtu mmoja.
When the elder is seeing the lion,
Wakati mzee anaona ile simba,
John opens his eyes and sees the lamb.
Yohana kwa macho yake anamuona mwana kondoo.
And today I want to talk about two things.
Leo niongee mambo mawili
I mean, the two dimensions in Jesus
katika viwango viwili vya Yesu Kristo
operate in a believer.
ambayo hufanya kazi ndani ya muumini.
Now, why these two dimensions?
Je, kwa nini hizi vipimo viwili?
Let me explain about them and then I will answer that.
Nieleze alafu nijibu hiyo swali.
The lamb
Mwana kondoo
was being used since the days of the ancient.
ilitumika sana tangu siku za zama.
If you read your Bibles in the book of Exodus,
Ukisoma maandiko kutoka kitabu cha Kutoka, Mwanzo, Kutoka, Leviticus, Deuteronomy,
I mean Genesis, Exodus, Leviticus, Deuteronomy, are all through, you will realize a lamb was a very special animal.
vitabu, utaelewa kwamba mwana kondoo alikuwa ni kondoo mdogo tu.
Anytime the Israelites did a sin,
Kila wakati Waisraeli walipotenda dhambi,
the Bible says God would send the priest
maandiko inasema Mungu angemtuma kuhani,
and they tell them to bring a lamb
atawaambia kwamba mlete mwana kondoo
and bring it to the Holy of Holies.
na mlete katika patakatifu pa watakatifu.
The moment they slaughter the sheep,
Kipindi wanapomchinja yule mwana kondoo, kipindi wanapomchinja mwana kondoo,
the moment they slaughter the lamb, remission, or rather redemption of sin was found.
kulikuwa kuna dhambi za watu zinaondolewa na wanasamehewa
And they are forgotten. And they are reunited with their God.
na wanarudishanwa tena kwa Mungu
And they find favor with God.
na wanapata kibali kwa Mungu.
So anytime you mention a lamb,
Kipindi chote unapotaja mwana kondoo,
God's people knew this is going to be an atonement.
ilikuwa kwamba itakuwa ni ndio kituo.
We are going to have a bridge between us and our God.
Tuko na utofauti kati yetu na Mungu wetu,
And we are going to have our God ministering to us.
na tutampata Mungu wetu akituhudumia.
And the Bible says, so they would bring the lamb to the altar.
Na maandiko inasema basi wakamleta mwana kondoo kwa madhabahu,
Whenever the lamb comes to the altar, we begin to see acceptance.
na wakati mwana kondoo anakuja kwa madhabahu, tunaanza kukubalika,
We begin to see reunion.
tunaanza kuona kuunganishwa,
The covenant begins to be activated.
agano linauishwa tena ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu,
That I am a child of God. And by the blood of the Lamb, my sins have been washed away.
na kupitia damu ya yule mwana kondoo dhambi zangu zimeoshwa.
Now I want you to see something.
Ningependa uone kitu.
Lamb was associated
Ya mwana kondoo alihusishwa
with repentance and the cleansing,
na kutubu dhambi na kutakaswa,
with the redemption and the deliverance.
ukombozi na kusamehewa,
That when I give this lamb
ya kwamba ninapomtoa huyu mwana kondoo
and it is slaughtered at the altar, when I am being sprinkled with blood,
na achinjwe kwenye madhabahu, nikinyunyiziwa ile damu,
I have protection of God upon my life.
nina ulinzi wa Mungu juu ya maisha yangu.
By this lamb, there was intervention of divinity.
Na kupitia huyu mwana kondoo kulikuwa mbingu zinashuka juu ya mwanadamu.
So God would accept them again.
Mungu angewakubali tena,
God would accept that person again.
Mungu angemkubali yule mtu tena.
The dimension of Jesus in a lamb,
Kipindi ama kituo cha Yesu kama mwana kondoo,
he becomes the one who was given on our behalf.
anakuwa kwamba ndiye aliyepeanwa kwa ajili yetu,
He died on our behalf.
akafa kwa niaba yetu.
And when we were rejected,
Na wakati tulikataliwa,
Jesus was rejected on our behalf,
Yesu alikataliwa kwa niaba yetu
that we may be accepted.
ili tukakubalike.
The Bible says he was wanted
Maandiko inasema akadungwa
so that we may be healed.
ili tukapone,
He was made poor that we may be rich.
alifanywa maskini ili tutajirike, aliaibishwa tuipate heshima.
He was ashamed that we may be honored. He was the Lamb of God.
Alikuwa ndiye mwana kondoo wa Mungu
According to John the Baptist, he is the Lamb of God who takes away the sins of his people.
kulingana na kitabu cha Yohana. Yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za wanadamu.
So again, John 3:16, for God so loved the world
Yohana 13:16. Kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu
that whosoever believes in him shall not perish, but have eternal life.
ili kwamba yeyote amwaminie hataangamia, bali akaupata uzima wa milele.
So again, the Bible calls us to enter to the position of firstborns together with Jesus.
Na maandiko inatuita tena tukaingia katika nafasi ya wazaliwa wa kwanza pamoja na Kristo.
I want you to follow me so that I may conclude quickly.
Unifuate ili nimalize kwa haraka.
So when we are associated with Jesus,
Wakati tumeunganishwa na Yesu,
we do not become secondborns.
hatufanyiki wazaliwa wa pili,
We become firstborns together with Jesus.
tunafanywa wazaliwa wa kwanza pamoja na Kristo.
When we are getting baptized, like the way we shall be baptizing some of us today,
Wakati tunabatizwa, kama vile tunawabatiza wengine leo,
we are being baptized in Christ Jesus,
tunabatizwa ndani ya Kristo Yesu
that we may die together with him
ili tufe pamoja naye
and resurrect together with him
na kisha tufufuke pamoja naye.
and counted together with him.